بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، katika darsa yetu ya tafsiri ya Al-Qur'an Al-Karim leo tuko katika suratul Ma'arij. Suratul Ma'arij ni katika sura zilizoshuka Makka. Kwa mujibu wa mpangilio wa sura katika msahafu, Suratul Ma'arij ni sura ya 70, inapatikana katika juzuu ya 29 na ina aya 44. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jina la Allah mwingi wa rehma mwenye kurehemu, ninaanza kusoma. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirin laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij. Sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', ameomba mwenye kuomba, unaweza kusema ameuliza mwenye kuuliza. Dhammina maana da'a, imefanywa tadhmini maana ya da'a, ولذلك تعدى بالباء بعذاب، سأل بعذاب، كل maana ya kuomba na maana ya kuuliza. Kwa muulizaji muombaji aliomba, sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', ameomba mwenye kuomba adhabu yenye kuwashukia lilkafirina, makafiri. Laisa lahu dafi', hakuna mwenye kuizuia, hakuna mwenye kuizuia adhabu hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lilkafirin kwa maana ala alkafirin, اللام هنا بمعنى على، أي عذاب واقع على الكافرين. Na kukalia na badali hizi hurufi ni jambo linatokea sana. Allamu kwa maana ya ala, au fi kwa maana ya ala, na mfano wa hivyo ni jambo lipo, kama katika suratul Isra kule, wayakhiruna lil adhqani sujada, wayakhiruna lil adhqan ay ala al adhqan, wanaporomoka juu ya videvu hali ya kuwa ni wenye kusujudu. Wayakhiruna lil adhqani kwa maana ala al adhqan. Kwa hiyo lilkafirin ay ala alkafirin, yenye kuwashukia makafiri. Laisa lahu dafi', hakuna mwenye kuizuia. Inawezekana akawa lamu pia vile vile ikhtisas pia kwa maana ya ala. Ha min ibtidaiya laysa lil'adhabi dafi yarudduhu min jihatihi subhanahu wa ta'ala idha jaa waqtuhu, kama alivyosema subhanahu wa ta'ala, idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lahu, akiwatakia Allah watu wowote adhabu hapana mwenye kuirudisha. Au istajibu lirabbikum min qabli an ya'tiya yawmun la maradda lahu min Allah, kwa hakuna wa kuirudisha. Allah min Allah, kutoka kwa Allah, dhil ma'arij, mwenye vipando vya malaika. Dhil ma'arij, al ma'arij uruj maana yake ni as-su'ud wal irtiqa, kupanda kwenda juu. Na ma'arij ni jamu ya mi'raj au mi'raj, mi'raj au mi'raj, wa huwa alatu as-su'ud, nayo ni ile zana inayotumika kutumika kwa kupandia, min sulam, kama vile ngazi, wa darj au madraj, vidato, zote zinaitwa ma'arij zile, au mi'raj wa mi'raj. Na jamu ya ma'raj kwa fathi ya mim inakuwa tariqu as-su'ud, ni ile njia ya kwenda kwenye kupanda sasa. Na maana dhil ma'arij ay dhul masa'id, mwenye ngazi, allati tas'adu ilayha almalaika, ngazi ambazo wanapanda kwenda huko juu malaika wanapanda, bil arwahi au bi arwahi alibad, malaika wanapanda kwenda huko na roho za waja, wa bi a'mali alibad, na matendo ya waja, kwa sababu ilayhi yas'adu alkalimu at-tayyib wal 'amalu as-salih yarfa'uhu. Kwa maneno mazuri yote yanapanda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, a'malu alibad kadhalika arwahu alibad zinapelekwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zile njia wanazopandia malaika zinaitwa ma'arij, kwa ni za Allah zile, ndio maana dhil ma'arij, Allah mwenye ngazi. Lakini pia al-ma'arij inaweza ikawa Dhul uluwi wad darajati alula, mwenye utukufu na daraja za juu kabisa, kama nasema rafi'u darajat. Tutaona au tunasema kabisa katika miongoni wa asmaullah alhusna ni dhul ma'arij. Dhul ma'arij katika majina ya Allah subhanahu wa ta'ala, baadhi ya ahli ilmi wamelithibitisha hilo kama ilivyokuja katika hadithi ya Jabir, ahalla Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kisha akataja masala at-talbiya akasema wannasu yaziduna dhal ma'arij, labbaik dhal ma'arij, wanamkusudia Allah subhanahu wa ta'ala mwenye utukufu. Kwa hiyo min Allah, kutoka kwa Allah, dhil ma'arij, mwenye vipando vya malaika. Ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, wanapanda malaika na ruhu, yani Jibril kwenda kwake, ilayhi kwenda kwake, wanapanda fi yawmin kana miqdaruhu, katika siku ambayo yamekuwa makadirio yake 50,000 sana, ni miaka 50,000. Katika siku ambayo makadirio yake ni miaka 50,000, 50,000 sana. Siku gani hiyo? Mikidari yake ni miaka 50,000. Fi yawmin, kwanza hiyo fi yawmin ni mutaalliq na waqi'. Sala sa'ilun bi'adhabin waqi'in fi yawmin, ameomba mwenye kuomba adhabu yenye kutokea kuwashukia makafiri katika siku ambayo kiasi chake makadirio yake ni miaka 50,000 min as-sinina al-ma'rufa fi dunya, katika hii miaka yenye kujulikana hapa duniani. Yudabbiru al-amra min as-samai ila al-ard thumma ya'ruju ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu alf sanatin mimma ta'uddun, alf sanatin mimma ta'uddun. Vipi anapangilia mambo kutoka mbinguni kwenda ardhini, thumma ya'ruju ilayhi, kisha anapanda kwake, fi yawmin, katika siku ambayo kana miqdaruhu, kiwe kiasi chake alf sanatin mimma ta'uddun, ni miaka alf sanatin, miaka elfu mimma ta'uddun, katika ile mnayohesabu. Katika sura as-Sajda kwa itakuwa ni masala ya uruj baina as-samai wal ard, yani muddatu nuzuli al-amri wa urujihi. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna muda wa kupanda amri na kushuka, na kuna muda wa miqdari ya ile siku yenyewe. Siku miqdari yake ni sawa sawa na siku ya kiyama, 50,000 sana. Wa uruju al-amri wa nuzulihi fi dhaka al-yawm 1000 sanatin mimma ta'uddun. Ipi mingi? 50,000 sana na 1000 sanatin mimma ta'uddun, 50,000 sana. Kwa hiyo mtu asije akachanganya, sasa mbona kule tuambiwa 50,000 sana na huku tuambiwa 1000 sanatin mimma ta'uddun? Matukio mawili tofauti. Sawa? Lakini kabla tuache, tutakuja baadaye tutakueleza jambo hili kuhusu sura hii hapo mwanzoni, kwa sababu wakati hauturuhusu. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatueleza kwamba malaika watapanda wakiwa pamoja na ruhu. Atfi al-khas ala al-am, sio? Pameutufishwa neno khas juu ya am, sababu ruhu ni katika malaika, lakini akatajwa pekee yake. Ta'aruju al-malaikatu war-ruhu, ar-ruhu huna Jibril. Kwa hiyo amehusishwa hapa, imetajwa khas ala al-am, imeutufishwa khas ala al-am idharan li sharafi al-malaika, li sharafi Jibril, kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wa Jibril alayhi salatu wassalam wa uluwi manzilatihi, na kwa daraja yake ni ya juu kabisa. Haya, kisha anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, fasbir. Alfa'u hiya alfasiha ay tafri'iyya. Baada ya hayo yote ambayo yatatokea katika adhabu na hayo yanakukuta wewe katika udhia, fasbir, basi subiri. Subiri. Alkhitabu linnabii sallallahu alayhi wasallam, fasbir ala istihzaihim wasti'jalihim bil'adhab, subiri juu ya istihza yao na kuomba kwao haraka adhabu, wanaharakisha adhabu. Fasbir sabran jamila, kusubiri kuliko kuwa kuzuri. Subiri subira njema. Kwa maana subira njema ni ipi? La shakwa ma'ahu, ni subira ambayo haina malalamiko. Unafanya subira na wala hulalamiki, ni sabrun jamil. Fasbir sabran jamila, subiri subira njema, au kusubiri kuliko kuzuri, ndio maana sabran jamila hiyo. Unafahamu? Innahum, hakika wao makafiri yani, innahum, hakika wao, yarawnahu ba'ida, Wanaiona iko mbali, iko mbali kabisa na akili, yani baida kwa maana iko mbali na akili. Yadhunnunahu baida, innahum, hakika wao, yarawnahu baida, wanaiona iko mbali, kwa maana yastabidunahu. Hapa kuna taabiri bil baid kinaya an maana al ihala, pana kinaya si muhali, wao wanaona kwamba ni muhali, liannahum la yu'minuna bidhalika al-yawm wala bil adhab, hawaiamini siku hiyo wala hawaamini adhab. Ndio maana wakasema kule dhalika raj'un ba'id, huko ni kurejeshwa kuliko kuwa mbali na akili. Dhalika raj'un ba'id katika sura Qaf, huko ni kurejeshwa kuliko kuwa mbali na akili, kwamba jambo haliwezekani. Tushakuwa sisi tumekufa, tumekuwa michanga, imekuwa ni mifupa, idhaman nakhira, mifupa iliyochakachika iliyosagika, halafu tutafufuliwa tena. Dhalika raj'un ba'id. Kwa hiyo wao hawaamini. Kwa hiyo hii ni istibad au kuona ubali wa kuona umuhali. Wanarahu qariba, na sisi tunaiona iko mbali, iko karibu hiyo adhabu au hiyo siku ya kiyama. Wanarahu qariba, na sisi tunaiona kama tunajua. Narahu kwa maana na'lamuhu, narahu qariba, tunaiona iko karibu, yani sayaqau bihim hatman, lianna kulla ma huwa atin qarib, kullu ma huwa atin at wa kullu ma huwa atin qarib, kila lenye kuja litakuja tu na kila linalokuja liko karibu. Wewe ukisikia kwamba hivi sasa kuna jongoo anakuja kutoka Amerika, atafika tu, iko siku atafika, maadamu aja, si atembee aje, atafika tu. Kwa kile chenye kuja, hata kama haja kwa mwendo kama vile mwendo wa kinyonga au jongoo, kwamba chaja, basi kitafika tu, la mahala. Pamoja tutachukua muda mrefu, kutakuwa na hivi, lakini atafika. Kwa hiyo aya hizi kwanza tulizosoma zinaonyesha ile istijali, kutaka kwa haraka makafiri kuitaka adhabu kwa sababu ya ujinga, jahlan wa ghururan wa israran ala takdhib, kwa sababu ya ujinga na kwa sababu ya kughurika na watu wao na jamaa zao na kule kuendelea kwao mno katika kukadhibisha. Hili ni moja tunalifahamu kwamba lipo. Jambo la pili ni wuquu al-adhab bilkafirina la mahalata la, adhabu kushuka kuwashukia makafiri ni jambo ambalo halina namna, lakini fi ajalihi almadud, katika muda wake maalum wenye kuhesabiwa. Kadhalika adhabu hiyo la dafi'a lahu, hapana mwenye kuizuia min Allah, hakuna ambaye anaweza kuwatetea akazuia adhabu kwamba sasa tutaweka kinga, nikipiga adhabu kuna kitu cha kuzuia, hakuna wa kuzuia. Wa anna min asma'ihi subhanahu wa ta'ala dhal ma'arij. Tukienda katika ile maana ya pili, haya pia kuna fadhila za Jibril wa huwa ruh, kwa sababu ya kuhufishwa kwake juu ya malaika. Lakini jambo kubwa zaidi pia ni ithbatu uluwi llahi jalla wa ala, pale aliposema ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, wanapanda kwake malaika na ruh kwake. Kupanda ni kwenda juu, sio kwenda chini. Kama yuko hapa alikuwa apanda kule fadhili. Ta'ruju almalaikatu waruhu ilayhi, kwake. Hiyo siku pamoja na kwamba ni ndefu na ukubwa wake ni kama miaka 50,000, lakini hilo ni kwa kafiri. Ama kwa Muislamu siku hiyo itakuwa nyepesi sana, lakini ala alkafirin ghairu yasir, kwa kafiri sio siku nyepesi, ni siku nzito. Ama kwa mu'min ni siku nyepesi, kama anavyosema Mtume sallallahu alaihi wasallama, anasema walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu katika mikono wake, innahu, hakika siku hiyo, la yukhaffafu ala almu'min, itafanywa nyepesi kwa mu'min, hatta yakuna akhaffa alayhi min salatin maktubatin yusalliha fi dunya, itakuwa ni nyepesi kuliko swala ya faradhi anayoswali mu'min duniani, kama vile maswali isha tu ndio siku maisha. Lakini ala alkafirin ghairu yasir, siku ngumu, ina mambo mengi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kwa mu'min ni siku nyepesi sana. Nasallallahu ta'ala an yahfadhana min bayni aydina wa min khalfina, yukhaffifana hawla hadha, an yu'mina qulubana min hawli yawm al-qiyamah. Nasallallahu ta'ala yaj'alana min al-aminin. Kadhalika katika waidi wa makufari wakiwa wanakamiwa makafiri, ndani yake kuna tasliyatu linnabii sallallahu alaihi wasallam wa lilmu'minin. Kwa kiambo fanya subra, jambo litakuwa hivi, litakuwa hivi. Kwa ndani yake kuna taslia, kama alivyoambiwa fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul wala tastajil lahum, fanya subra kama walivyofanya subra wale ulul azmi katika mitume, wala usiwafanyie haraka wao, usiwe na papara nao. Au kama alivyoambiwa laqad kudhibat rusulun min qablik, na kwa hakika walikadhibishwa mitume waliokuwa kabla yako, fasabaru ala ma kudhibu, wakasubiri wakafanya subra juu ya yale ambayo wamekadhibishwa, waliudhiwa hata atahum nasruna waudhu hata atahum nasruna, na waliudhiwa mpaka ilipowajia wao nusra yetu. Kwa hiyo wewe fanya subra, hii Ni taslia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kadhalika ni taslia kwa dua warathatul anbiya, kwa maduati ambao ni mawarithi wa mitume, watakiwa wafanye subra kama walivyofanya subra mitume wa Allah tabaraka wa taala. Sayanaluhum al-adha min al-kuffar wal mushrikin wal mukhalifin. ولما أخبر الله تعالى أن العذاب واقع على الكافرين ذكر صفة ذلك اليوم الذي يقع فيه وما يكون فيه من الأهوال. الله سبحانه وتعالى akasema يوم تكون السماء كالمهل, katika siku itakayokuwa mbingu kama myeyuko wa fedha nyeusi, itakuwa nyeusi kalmuhl. Siku hiyo ule uchafu ule wa fedha ulioyeyuka, kwa maana takunu sauda. Kwa wajhu shabahi hapa huwa sawadu fi kulli, ule weusi katika vyote. Watakunu aljibalu kal'ihn, na yatakuwa majabali kama sufi. Kule katika alqari kal'ihni almanfush, kama sufi yenye kupurwa. Mtu amechukua sufi akaipura pura hivi inapeperuka, kal'ihni almanfush. Hapa sema kal'ihni, kama sufi, kwa maana majabali pamoja na uzito uliokuwepo kwenye majabali ni viumbe vizito kabisa, vigumu, thaqila wa salba, lakini siku ya kiyama vitapeperushwa. Yasalunaka anil jibal faqul yansifuha rabbi nasfa, wanakuuliza wewe kuhusiana na majabali, waambie atayachana chana Mola wangu kuyachana chana, pasuliwa pasuliwa kabisa. Watakunu aljibal kal'ih, na yatakuwa majabali ni kama sufi, yatapeperushwa katika anga. Wala yasalu hamimun hamima, wala hatauliza ndugu kumuuliza ndugu yake, kumuulizia ndugu yake. Wala yasalu hamimun hamima, wala hataulizia rafiki kumuulizia rafiki yake. Hamim kwa maana ya qarib, wa hamim kwa maana ya sadiq. Ya la yasalu qaribun qariba wala sadiqun sadiqa, la yasaluhu shay'an yanfa'uhu fi dhalika al-yawm, hakuna kuulizana. Lianna kullan mashghulun bi nafsihi, kila mmoja ni mwenye kushughulika na nafsi yake. Li'idhami al-hawli wa shiddati al-khawf. Yubassarunahum, na hali ya kuwa wanaonyeshwa ndugu yako yule yule pale, kaka yako, baba mmoja mama mmoja, yule kaka yako yule, wataonyeshwa hivyo, shangazi yako yule. Yubassarunahum, hali ya kuwa wao wanaonyeshwa, wanatambulishwa. Ni yu'arrafu al-hamimu al-hamim, atatambulishwa rafiki kumtambulisha rafiki yake. Na tafsiri kwa maana taarifi hapa, kila mmoja atamjua mwingine, wataonana na watajuana, si fulani yule. Kwa yubassarunahum, dhamiri yubassarunahum pamoja kwa maana ya jam'i yaudu ala alhamimain, kwa sababu kilichokusudiwa hapo ni jinsi na si afradi zao, muradi wal hamim. Kwa hiyo wataonyeshwa wao, yubassarunahum, hali ya kuwa wanaonyeshwa ndugu kuwaona ndugu zao. Yawaddu almujrimu, na atatamani mtu muovu, lau yaftadi min adhabi yaumiidhin bibanihi, lau ajikomboe na adhabu ya siku hiyo kwa watoto wake. Atatamani mtu muovu lau ajikomboe kwa adhabu ya siku hiyo kwa kuwatoa watoto wake, bibanihi, kwa kuwatoa watoto wake, kwa sababu lau hapo ilipo ni masdaria kwa maana ya an, kwa sababu imekuja baada ya mawadda alwidada, na hitaji jawabu. Yani yawaddu liftidaa, anatamani kujikomboa, wayatamannahu, na atalitamani hilo, wa anna lahu dhalika, utapata wapi hilo? Min adhabi yaumi idhin bibanihi, na adhabu ya siku hiyo hiyo, yaumi idhin, kwa tanwini itakuwa ni iwadan mahdhuf na ni jumla, ay yauma yaumi idh yakunu au yaumi idh takunu as-samaa'u kalmuhli wa takunu al-jibalu kal'ihni wala yasalu hamimun hamim. Yaumi idh takunu as-samaa'u kalmuhli, ile siku ambayo itakuwa mbingu ni kama mnyeyuko wa shaba. Muhli ni shaba, tunasema fedha, fedha almuhli ni mnyeyuko wa fedha. Naam. Wa sahibatihi, na mkewe, atamkimbia, atataka kujikomboa kwa kumtoa mkewe. Wa sahibatihi wa akhihi, na mkewe na ndugu yake, wa fasilatihi, na ukoo wake, ni kabila lake na ukoo wake, allati, ambao ukoo wake ambao tuwihi, unamkusanya, ndio unaomuhami jamaa zako wale wanaokuhami, abnaul a'mami na wengineo, ambao likitokea jambo umesimama na wewe uko mbele, wale wewe uko tayari uwatoe ili wewe usalimike. Wa sahibatihi wa akhihi, na mke wake na mkewe na ndugu zake, wa fasilatihi, na ukoo wake, allati, ambao tuwihi, unamkusanya. Wa man fil ardi jami'an, na walioko katika ardhi hali ya kukusanyika wote, Sababu ni hali hapo, jami'an mansub ala alhal, hali muakkida, huo ni hali yenye kukuteza hapo. Thumma yunjihi, kisha hilo limuokoe. Thumma yunjihi, kisha hilo limuokoe. Ataka kufanya hivyo ili limuokoe jambo hilo na adhabu, awatoe fidia hao wote. Basi ya Rabbi, watoto wangu hawa, mke wangu huyu, ndugu hawa, ukoo wangu wote, kabila au watu wote awapeleke, nisamehe mimi. Alia nafsi yake. Lakini anna lahu dhalik, kalla, hapana sivyo hivyo. Kalla, hapana sivyo hivyo. Lan yakuna dhalik, alitakuwa hilo, kwa sababu hatabebeshwa mtu, hatabeba mwenye kukosa au atabeba mtu madhambi. Wala taziru waziratun wizra ukhra wama kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Vipi mwingine abebeshwe madhambi mtu mwingine? Kila mmoja atabeba madhambi yake mwenyewe. Liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm ala saa ma yazirun.